Wa kundi haramu la Mungiki Maina Njenga ameachiliwa na polisi baada ya saa kadhaa za mahojiano katika makao makuu ya idara ya upelelezi DCI hapa Nairobi. Hapo awali maafisa wa polisi walilazimika kufyatua vitoza machozi kuwatawanya wafuasi wa Njenga waliokusanyika katika lango kuu la DCI wakitaka kiongozi wao kuondoka. Mwanasiasa huyo alishtakiwa kwa madai ya kumiliki bunduki kinyume cha sheria na misokoto ya bangi. Emmanuel To na mengi zaidi.
Baada ya takriban saa 6 za mawingu ya vitoza machozi katika makao makuu ya DCI, hali ya mguuni ponye na makabiliano kati ya maafisa wa polisi na wafuasi wake, hatimaye aliyekuwa kiongozi wa kundi la Mungiki Maina Njenga aliachiliwa huru, mawakili wake wakisema hakuulizwa maswali yoyote. Maafisa wa polisi wanadai walipata bunduki mbili pamoja na misokoto 90 ya bangi katika nyumba ya Njenga kule Nakuru, ila madai zaidi yaliongezwa kuhusu Mungiki.
Tunasemekana sisi ni Mungiki, kuna wale Maumau, kuna wale Mauma na wale Maumau original. Sasa tunasema shetani ashindwe. Watu wote ambao wametoka mlima wa Kenya ni kitu kimoja na hatutatenganishwa na mtu ama kundi la watu.
The charge sheet was very clear that he was being accused of being a member of Mungiki. Number two, he was being accused that he organized a meeting of recruiting people to Mungiki. Number three, he was being accused that he has documents that shows that he is recruiting Mungiki.
Mawakili wa Njenga wakiongozwa na kinara wa NARC Kenya Martha Karua, Eugene Wamalwa na George Wajackoyah wakisema mteja wao anaandamwa kisiasa.
Maina Njenga is a Kenyan. They might call him a former Mungiki leader, but he is a reformed leader who is a bishop of the Hope Church, and he has every right to be treated according to the provisions of our constitution.
Ya witch hunting na intimidating people. And we want to say now, unlike before, we will be together as a community to defend our own. Yes. Maina is not an ordinary Kenyan. Ni mtu ambaye amesimamia mambo hapa ya vijana.
Hapo awali nipe nikupe kati ya polisi na wafuasi wa Njenga ilishuhudiwa shughuli zikisitishwa kwenye barabara ya Kiambu. Kabla ya vitoza machozi, wafuasi hao walipiga kambi nje ya lango kuu wakiimba nyimbo za vita wakitaka kiongozi wao kuachiliwa. Kabla ya kujifikisha DCI Nairobi, Njenga alikuwa amejiwasilisha katika mahakama ya Nakuru na DCI Nakuru. Maafisa wa polisi walikuwa wametoa ilani kwa umma kumtaka yeyote ambaye angemuona kiongozi huyo kupiga ripoti mara moja kwa polisi. Njenga sasa atakuwa anafikishwa katika mahakama ya Nakuru Jumatatu ijayo. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Hau niho ndogote.